Yes, mashabiki wa soka Tanzania wameweza kufurahia sana leo hii baada ya kuchezeshwa kwa draw ya hatua ya awali kabisa ya michuano ya ligi kombe la klabu bingwa barani Afrika na ile ya shirikisho, ambapo tuliona kwa upande wa shirikisho timu za Azam FC pamoja na Singida Black Stars wamekuwa wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo, na tuliona pia wamepangiwa timu kadhaa, ambapo Azam FC wametupwa dhidi ya El Merreikh ya kule nchini Sudani, na upande wa Singida Black Stars nafikiri pia wametupwa pale Rwanda na timu ya Rayon Sports. Kwa hiyo tumeona kwa upande wa shirikisho timu ni hizo, lakini kwa upande wa klabu bingwa bwana, mambo yamekuwa yente yente, wenyewe wanasema mambo yamekuwa mukidi mukidi kabisa, kwa sababu tumeona timu zote ambazo zimepangiwa timu za Tanzania ni timu ambazo si timu kubwa sana kwa experience ya soka la Kiafrika. Sasa niko hapo kukujuza ni nani na nani ambao wamepangiwa klabu ya soka ya Yanga pamoja na klabu ya soka ya Simba na uchambuzi wake kwa ujumla, lakini pia ni lini timu hizi zinakwenda kukutana. Kama unafahamu kwamba Young Africans wamepangiwa timu kutoka kule nchini Angola. Ni timu ambayo si kubwa sana ukilinganisha na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hivyo ni wazi kwa hatua hii Young Africans inayokwenda kupenetrate katika hatua inayofuata, labda tu itokee yale ambayo tunasema mpira ni mchezo wa makosa, lakini kiuhalisia Young Africans wamepangiwa timu nyepesi ambayo inafahamika kama Wiliete Benguela. Ni timu ambayo haina ukubwa ule kwa soka la Kiafrika. Kwa hiyo Young Africans wakiwa na focus kubwa tu, nafikiri wanakwenda kushinda ndani nje katika hatua hii ya awali. Kwa hiyo ni wazi kabisa timu ya Yanga inakwenda kufika katika hatua kubwa ama hatua ya makundi na kufika katika hatua zingine kubwa zaidi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa watani wao Simba Sports Club, Simba Sports Club bwana, leo hii na wao wamepata mteremko, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu wamepangiwa moja kati ya timu ambayo si kubwa sana kutoka kule nchini Botswana ambayo pia haina ukubwa ule. Kwa hiyo tunaona ni wazi kabisa Simba Sports Club pia wanakwenda kupenya katika hatua hiyo na kwenda kuanza safari ya kuingia katika hatua ya makundi na mwisho wa siku pengine watafika katika hatua kubwa zaidi ya robo, nusu na ikiwezekana fainali, na tunamuomba Mwenyezi Mungu pengine timu hizi mbili zije kukutana katika fainali ya kombe la klabu bingwa, kwa maana Simba na Yanga waweze kucheza fainali hizo zikiwa ni timu ambazo zinatoka nchini Tanzania. Una maoni gani kuhusiana na timu hizi Simba na Yanga katika hatua hii ya awali kabisa?